Kristo walipoenda kumkamata, ana uhakika na baba yake, ana uhakika na line yake ya simu na malaika.
Jesus Christ, when they went to arrest him, he had the assurance with his father. He had assurance of his chip of the phone and the angels.
Anawaambia wanaomkamata, nyinyi mmekuja kunishika kama jambazi.
He told them, those who were arresting him, you have come to arrest me like a robber.
Je, au hamjui ya kwamba naweza nikamsihi Baba
Oh, don't you know that I can ask my father right now?
sasa hivi atanitumia sasa hivi, sio naweza kubahatisha, naweza nikamwomba Baba.
He will send to me right now. Not I can only chance it. I can pray and ask my father.
Nina uhakika na laini yangu, nina uhakika na maisha yangu, nina uhakika na baba yangu aliyenituma, nina uhakika na majeshi yake akija hapa hamwezi kunikamata.
I have assurance with my sheep. I have assurance with my life. I have assurance with my father who have sent me. I have assurance with his host when they come here. You cannot arrest me.
Akasema nitamuomba Baba sasa hivi, naye atanitumia majeshi 12, vikosi 12 vya malaika, majeshi ya malaika, nanyi hamwezi kunikamata.
He said, I will ask the Father right now, and he will send to me 12 legions, 12 legions of angels, the armies of angels, and you will never be able to arrest me.
Hii maana yake nini?
What does this mean?
Anazijua huduma za malaika,
He knows the ministry of angels.
ana uhakika na connection ya mbinguni,
He have assurance of the connection of heaven.
ana uhakika na majeshi ya malaika.
He have assurance with the host of angels.
Ibrahim anamtuma mtu wake,
Abraham sending his servant, say, go to that land,
anasema nenda kwenye nchi ukaniletee mke wa mtoto wangu,
bring the wife to my son.
na ukienda huko utampata mwanamke utakayemletea mtoto wangu.
And when you go there, you'll find a woman whom you will bring him to my son.
Yule jamaa alikuwa na mashaka, hana uhakika wa Ibrahimu.
And that man had doubts. He did not have assurance of Abraham.
Ibrahimu ana uhakika wa Mungu wake.
Abraham had assurance of his God.
Huyu mfanyakazi wa Ibrahimu anamwambia Ibrahimu, labda nisipate, labda yule mwanamke akatae, labda safarini nisifanikiwe,
The servant of Abraham tells Abraham, maybe I won't find her. Maybe that woman will refuse. Maybe this journey I won't prosper.
itakuwaje?
What will happen?
Ibrahimu anamwambia, Mungu ninayemtumikia atamtuma malaika mbele ya macho yako na mbele ya safari yako, naye atakufanikisha,
Abraham told him, the God I'm serving will send forth his angel before your eyes and before your journey, and he will prosper you.
Yes. Amen.
naye atakufanikisha.
And he will prosper you.
Yes.
Ninamuomba Mungu wiki hii, Mungu wa mbinguni amtume malaika mbele yako,
I am praying to God this week, Heavenly God, to send his angel
Amen.
naye atakufanikisha
before you, and he will
Amen.
kwenye biashara yako, naye atakufanikisha kwenye kazi yako, naye atakufanikisha.
prosper you in your business. He will prosper you in your job. He will prosper you.
Pokea.
I receive.
Receive.
Sikiliza,
Yes.
Listen.
mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
weka line kwenye simu yako ya wokovu.
put a chip on your line of salvation.
Weka line, weka line.
Put a chip, put a chip.
Anza kuwa na network.
Begin to have the network.
Anza kuwa na network.
Amen.
Begin to have the network.
Anza kujiunganisha.
Begin to connect.
Yes.
Anza kuwaona malaika.
Begin to see angels.
Oh, yes.
Aina saba za malaika.
7 kinds of angels.
Mwezi wa pili ni mwezi wa aina saba za malaika.
The month of February is the month of 7 types of angels.
Wengi wengi mnasikiaga tu kwamba kuna malaika, kuna malaika fulani.
Most people, you just hear that they are angels. They are this angel.
Unajua kuna malaika walifanya kazi,
You know, there were angels who worked.
unajua kuna malaika waliookoa watu fulani.
You knew there were angels who saved certain people.
Sio Agano la Kale tu, Agano Jipya ni liko zaidi ya Agano la Kale.
Not only Old Testament. New Testament is more than the Old Testament.
Agano la Kale tunaona malaika wanafunga midomo ya simba,
The Old Testament, we see angels about tying the mouth of lions.
midomo ya simba.
The mouth of lions.
Tunaona malaika wanaingia kwenye moto na kina Shadrach, Abednego wanatembea kwenye moto.
We see angels. They enter into fire. And there is Shadrach, Abednego. They're walking on fire.
Agano la Kale tunaona malaika wakiwaongoza, wakiwaelekeza watu wa Mungu.
The Old Testament, we see angels leading, instructing people of God.
Agano Jipya tunaona waziwazi malaika anaingia gerezani, anawatoa waliofungwa, anawaambia twendeni nifuate, nao wanatoka.
New Testament, we see it openly. The angel enter into prison, take those who were in prison and tell them, follow me. And they come out of prison.
Gereza la kibinadamu sio la kiroho.
The humanly prison. It's not spiritual prison.
Nataka waone malaika hao, nataka waone hao malaika wanaoweza kukuongoza, kukutoa kwenye gereza lolote.
I want you to see those angels. I want you to see those angels who can lead you to take you out of any prison.